KTN News.
Now, tension is high in Wangwashi area of Ol Moran Ward, Laikipia County, after a 64-year-old man was shot dead by suspected armed bandits on Wednesday. The attackers, believed to have come from the volatile Laikipia Nature Conservancy, shot dead Charles Maina at Konamawe section, about 500 meters from where a multi-agency security team is digging a trench along the Conservancy Road from Wangwashi to Kamwenje. Kevin Ogutu with that story.
In Wangwashi area of Ol Moran, Laikipia County, death lurks. The killing of 64-year-old Charles Maina brings the death toll to 13 in the last 1 month of unrest in this part of Laikipia County. Those who escaped the attacks have chilling tales.
Tukatawanyika, ndio walimpiga na risasi akaanguka, kisha wakaenda wakammalizia.
Walikuwa majambazi wangapi?
Walikuwa wenye niliona walikuwa wanne.
Safety is not guaranteed here, as demonstrated by the presence of security officers, but for majority, they are nearing the tipping point.
Wanataka tuende wapi na wanataka tuwe tukisema kila siku tusaidiwe mpaka lini? Tumefika mwisho na kuje kutoka kesho, sababu watoto hawezi kwenda shule. Watuambie mahali wanataka tukae, kwa sababu tumefika mwisho.
Tumekuwa tukidhani serikali wamesema watatuprotect, na tunaona kama sisi ndio tuliambiwa tuhame hapa, kwa sababu leo mchana saa 7 mifugo ya wazee ambao walikuwa wanashuka imeenda, na mifugo si shida. Mzee mmoja amepigwa risasi.
The volatile conservancy, which is located in Laikipia West, is a home to a contingent of security officers, including KDF, General Service Unit, Rapid Deployment Unit, and the Kenya Forest Service Wardens. However, bandits seem to have a safe haven in there. They are killing and driving away cattle.
Tuko na mtaro inashibwa hapa ya wanajeshi. Wanajeshi wako karibu mita 500 kutoka pahali huyo mzee amepigwa risasi. Pande hii ingine ni kambi ya anti-stock theft unit. Na huyo mzee amepigwa marisasi, mali yake na mali yao ikaenda. Na mimi nashindwa, serikali ilikuwa imepatiana masaa 48 ndio watu wakuwe wamehama hii mahali.
Hata hawakuwa na haraka, walikuwa na confidence ya kwamba watafaulu. Ni kama ng'ombe zaidi ya 30 na walielekeza upande wa Laikipia Nature Conservancy.
The government had earlier given 48 hours for herders to drive away their livestock from the conservancy, yet thousands of animals are still grazing at the conservancy. Residents live in fear that the bandits may be planning major attacks. Kevin Ogutu, KTN News.
And in politics,